أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, bado tumo ndani ya Surati al-Falaq, na ambapo tumekuwa kwa kipindi kirefu tukielezea min sharri ma khalaq, na kwamba shari kubwa kuliko zote katika alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ile nafsi ya mwanadamu inayomwamrisha maovu. Na tukajifunza kuhusu nafsi na ikhtilafu mbalimbali kuhusu nafsi, roho, lakini na mwili. Hatuna haja ya kuendelea kwa kirefu sana katika hayo, tuache yaliyobaki insha Allah katika maswali. Lakini mukhtasari wa tulioyazungumza ni kuwa maulama kadhaa wanaamini kwamba binadamu ni mkusanyiko wa mwili, roho na nafsi, na kwamba nafsi sio kitu mahsusa, sio kitu chenye kuhisika, huwezi ukaiona wala huwezi kuzungumzia umbile la nafsi kwamba nafsi ina umbo gani. Na kama alivyosema aliyekuwa mufti wa Misri miaka kadhaa iliyopita kwamba nafsi imo katika roho, na kama imo katika roho, roho ni kitu ambacho hakina umbile ambalo unaweza kulisifu ukatoa wasifu wake. Lakini zaidi ya hapo tumejifunza baadhi ya tabia za nafsi katika sifa zilizotajwa ndani ya Qur'ani: an-nafsu al-mutma'inna, an-nafsu al-mardhiya, ar-radhiya, al-ammara, al-lawama, na vile vile sifa ya tahwa al-anfusu na sifa ya waswasa. Hivi vyote vinatuonyesha kwamba kazi hizi ni kazi za nafsi. Inaweza ikamtia mtu ushawishi, kama ambavyo inaweza kuridhika, kama ambavyo inaweza kuwa tulivu, kama ambavyo inaweza kuamrisha maovu, inaweza kujilaumu na inaweza kupotoka. Sasa yalobaki yatakuwa ni maswali tu ambayo kwa yule ambaye Bado hajapata picha vizuri anaweza kuuliza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kusema min sharri ma khalaqa, najilinda kwa Mola mlezi wa mapambazuko kutokana na shari ya alivyoviumba. Min sharri ma khalaq, alivyoviumba vinaingia vitu vyote. Lakini akaendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wa min sharri ghasiqin idha waqab, na naomba ulinzi wa Mola mlezi wa mapambazuko kutokana na shari ya kiza cha usiku kinapoingia. Min sharri ghasiqin, na shari ya kiza cha usiku, idha waqaba, kinapoingia. Hiki ndio kituo ambacho tutaondokea leo hii katika darsa yetu. Neno ghasiqi hapa lina maana ya kiza cha usiku, lakini kuna maana pana zaidi ambayo imejificha. Na taban ukisema min sharri ma khalaqa, na shari alivyoviumba, basi na kiza cha usiku pia kimeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hivyo kinaingia. Kwa hiyo yoyote atakayesema qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq, sema najilinda kwa Mola mlezi wa mapambazuko, najilinda na shari ya alivyoviumba, basi vyote alivyoviumba Mwenyezi Mungu vinaingia. Miongoni mwa hivyo ni kiza cha usiku. Lakini huu umaalumu wa kutajwa kiza cha usiku una maana, una mazingatio. Kiza cha usiku kinaingia katika shari ma khalaqa, lakini vile vile kimetajwa kwa umaalumu wake, umakhsusi wake. Hili neno ghasaqa, Ar-Raghib Al-Asfahani anasema hiya shiddatu dhulmati al-layli fi muntasafihi. Shiddatu dhulmati al-layli ni kile kiza kizito hasa katikati ya usiku, na sisi Waswahili tunasema usiku wa manane, usiku kuanzia saa 8 kwenda mbele, Waswahili wanaita usiku wa manane. Kwa hivyo Ar-Raghibu katika mufradati yake anasema hivi, maksudio ya hili neno ghasaqa lina maana ya dhulmatul layl, kiza cha usiku, fi muntasafi au shiddatu dhulmatil layl, kiza totoro kizito na hasa kinachokuwa katikati ya usiku. Hii ni maana aliyoeleza Ar-Raghibu. Tukienda katika Qur'ani kwa aya ambayo mnaifahamu nyie nyote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati al-Isra'i aya 78 anasema hivi: aqimis salata liduluki shamsi, simamisha sala pindi jua linapopinduka. Maanake kipindi kile cha sala ya adhuhuri na alasiri jua linakuwa limefika katikati kisha limepinduka upande wa pili. Kwa hivyo katika surati al-Isra'i Mwenyezi Mungu anasema aqimis salata liduluki shamsi, simamisha sala kipindi cha kupinduka kwa jua, jua linapopinduka, ila ghasaqi llaili, mpaka kiza cha usiku kinapoingia. Kwa hiyo ghasaqi ni kiza cha usiku. Kisha wa Qur'an alfajri, inna Qur'an alfajri kana mashhuda, na Qur'ani ya alfajiri Kwa hakika Qur'ani alfajiri, ikisoma Qur'ani alfajiri, basi hushuhuduliwa na malaika. Kuna fadhila nyingi za mtu kuamka alfajiri akasoma Qur'ani. Baadhi ya ulamai wamekwenda katika kuzungumza kuwa makusudiwa ya ghasaq ni kiza mjarrad wa kiza tu, sio lazima kiwe ni kile cha katikati ya usiku, kwa sababu Mungu kasema aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layl. Kwa hivyo kule kuingia kwa kiza cha usiku huitwa ni ghasaq. Lakini aya ya tatu ambayo mnaifahamu katika Suratu Naba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la yadhuquna fiha bardan wala sharaban illa hamiman wa ghassaqa, kwamba wale watakaoingia motoni, waliyadhu billahi, la yadhuquna fiha, hawatoonja humo motoni, bardan, chochote cha baridi, kwa sababu ya hali ya hewa kule ni joto na ni moto. Mwenyewe binafsi unaona namna unavyotamani kitu cha baridi ukiwa katika hali ya joto. Sasa kule kuna joto la moto wa Jahannam kiasi kwamba mtu anatamani lau kama angepata kitu cha baridi atulize angalau koo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la yadhuquna fiha, hawaonji humo katika moto, bardan, chochote kile cha baridi, nakira bardan, chochote cha baridi, wala sharaban, wala kinywaji chochote. Lakini kuna istithnai hapa, kuna kighairi, illa hamiman, illa maji ya moto sana, subhanallah, wa ghasaqan, na usaha. Sasa hamiman ni maji ya moto sana, ghasaqan ni usaha. Na kwa nini usaha ukaitwa ni ghasaqan? Umeitwa ni ghasaqan kwa sababu maji yoyote yale, maji yoyote yale machafu yenye mkusanyiko wa vitu vingi ambavyo havina afya, uchafu, huwa yanakiza, sio meupe kiasi cha kwamba ukiyatizama yanang'aa, hayana kiza. Sasa usaha umeitwa ghasaqan kwa sababu ya kiza. Yani asali kama Qur'ani inavyosema, wa asalan wa asalun musaffa, asali ilikuwa safi inang'aa ukiitizama, masha Allah, lakini isiyokuwa safi maanake ina kiza. Sasa usaha umeitwa kuwa ni usaha, umeitwa ni ghasaqan kwa sababu ya kiza. Kwa hivyo kiza, kwa hivyo ndicho kilichohusika kutajwa hapa kwamba min sharri ghasiqin, na muomba Mwenyezi Mungu ulinzi kutokana na kiza taban cha usiku kinapoingia, kwa sababu kiza kinapoingia huwapa fursa wale ambao walitaka kufanya maovu yao, lakini mwangaza ungewaumbua. Mwangaza unaweza kuwaumbua waovu wanaotaka kufanya maasia kwa kujificha, lakini panapokuwa na kiza kwao ni muda muafaka wa kufanya yale madhambi yao ambayo ni shari, yakawa yamefunikwa na kiza cha usiku. Kwa hivyo kama ni ujambazi, kama ni klabu usiku, kuna watu wanatoka usiku wafanye mambo yao kwa sababu mchana unawaangaza. Na maasi yoyote yanayofanywa na mja huwa yana madhara, yana shari. Kwanza shari kwake, pili shari kwa wale wanaomzunguka. Hii ni tabia ya maasi. Kwa hiyo yana shari, na ndio mara nyingi tunakariri na kusema kwamba binadamu anapofanya shari yoyote ile, Mhanga wa kwanza na mdhurika wa kwanza wa maasi yale ni yeye binadamu mtendaji, kisha wale watakaomzunguka, yani kwa lugha nyingine, kisha mazingira yake. Mazingira yake yana binadamu na viumbe vingine, wote ni waathirika wa nini? Wa ile shari ya dhambi atakayoifanya. Sasa ndugu zangu, ni madhambi mangapi tunayoyajua sisi hufanyika yakafunikwa hasa na kiza cha usiku? Imefikia mahala ujambazi kwa asilimia kubwa lazima ufanyike usiku, kwa sababu ya tabia ya usiku kufunika. Na mara nyingine, yarhamkallah, yule anayefanya ujambazi, na kwa sababu watu wameendelea sasa, wana taa, wana miangaza ambayo inaweza kuamurika, wanaona kile kiza hakitoshi, wanaweza kuvaa hata ile soksi ya usoni, kwa sababu lengo ni kwamba asionekane, asitambulikane. Ukitoka usiku wakati watu wamelala, kuna ambao wameamka, na wengi katika walioamka usiku, kuacha wale wafanyakazi wanakwenda kufanya kazi usiku, wengi walioamka usiku ni watu waliokuwa katika maasi yao ambayo aghalabu hayafai kufanywa mchana. Kwa hiyo watu wanakesha kwenye kasino. Kasino ni moja katika nyumba za Jahannam hapa duniani, maanake kila shari unayoifahamu iko pale. Ashabul annari wanakutana pale kasino, kila anayemuona mwenzake hawezi kumshangaa, maanake wamekutana mahala ambapo wanafanana tabia, ni kamari, ni zinaa, ni watu kutembea uchi, na kila aliofika pale amefika kwa sababu panamfaa yeye, lakini mara nyingi huwa ni usiku. Sasa hii ni maana ambayo kwa hakika iko dhahir na kila mmoja anafahamu shari za usiku, lakini kuna maana ambayo inaweza kuwa ni pana zaidi, imeelezwa na baadhi ya wanafikra wa Kiislamu, kwa maana ya kiza kina maana yake ya kidhahir yenye kuhisika, na kiza kina maana nyingine ambayo si ya kidhahir iliyotumika katika Qur'an. Ikiwa ghasaq ni kiza, basi kiza kinaashiria upotevu. Naam, itakuwa maana yake ni kujaa kwa upotevu, upotevu kuwa mwingi. Na ndio utaona kwamba Mwenyezi Mungu anasema min sharri ghasiqin idha waqaba, na shari ya kiza cha usiku kinapoingia. Neno waqaba lina maana ya kuingia, lakini halitumiki katika lugha ya Kiarabu. Huwezi ukasikia waqaba fulanun, yani fulani kaingia. Neno hili halitumiki kwa sababu wanasema ulamai kwamba asli ya neno waqaba ni shimo. Alwaqab ni shimo, na tabia ya shimo ni kiza. Tabia ya shimo ni nini? Ni kuwa na kiza kwenye shimo. Kwa hivyo neno waqaba likawa ni kuingia, lakini si kuingia kila mahala, ni kuingia mahala penye tabia maalumu, mahala penye kiza. Kwa hivyo kana kwamba kiza kimetajwa mara mbili hapa, kimetajwa katika neno ghasiq na kimetajwa katika neno waqaba, kwa sababu waqaba ni kuingia, lakini huwa kuingia mahala penye kiza. Na huu ndio uteuzi wa Mwenyezi Mungu wa maneno. Kwa hivyo na shari ya kiza cha usiku kinapoingia, kwa hivyo hapa kuna dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd, dhulma kwa dhulma, kiza kwa kiza, kwa sababu neno waqaba haliwi katika kuingia ila katika shimo au eneo lenye kiza.
Kiza hiki kinaweza kuwa ni kiza kinachoonekana, tena kilichojaa. Na kama kiza kwa maana ya kupotea, ni upotevu mkubwa, sio upotevu mdogo, kwa sababu Waarabu wakisema ghasaqatil ainu, maana yake ni kwamba jicho imtalaat addamaa, chozi limejaa katika jicho, husemwa ghasaqatil ainu. Wakisema ghasaqatil ainu vile vile wana maana sailanu dam'iha, kwa maana ya kutoka kwa machozi yakabubujika. Kwa hivyo hapa tuna concept mbili muhimu sana. Ya kwanza ni kiza, ya pili kujaa kwa kiza. Na maana ya kiza inaweza kuwa kiza kiza, na kiza kwa maana ya upotevu. Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliyauhum at-taghut yukhrijunahum min an-nur ila adh-dhulumat. Kwa hiyo baadhi ya ulamai wamesema kwamba hapakusudiwi maalumu kiza kiza cha usiku, bali huo ni mfano tu wa kiza, lakini makusudiwa ni kila jambo ambalo lina kiza, kila jambo ambalo lina ukungu, kila jambo ambalo halina haki, halina mwangaza. Mwangaza kwa maana ya nuru, nuru kwa maana ya uongofu. Tunaomba ulinzi wa Mwenyezi Mungu kutokana na kila jambo ambalo lina ukungu, lina kiza, halina nuru, halina haki, kwa maana ya jambo la kiupotevu. Na hii maana ni nzuri sana na inaleta maana ambayo tunaweza kuishi nayo katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hivyo kudhulumu ni kiza, hakuna mwangaza katika kudhulumu. Kwa hivyo min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqaba. Hapa tunaomba Mungu atulinde na shari ya balaa yoyote ile, ya batili ya aina yoyote ile, kwa sababu batili yoyote ile, ndugu zangu, ina shari. Batili yoyote ile ina shari. Ikiwa ni riba, ni batili, inaleta kiza katika maisha ya binadamu, haileti mwangaza, kwa sababu inadhulumu, inaongeza umaskini kwa maskini, haimsaidii maskini. Husda kama tutakavyoona ina madhara na shari, kwa hivyo haileti mwangaza, inaleta kiza katika maisha ya binadamu. Kwa hivyo min sharri ghasiqin, na shari ya kiza cha usiku kinapoingia, na shari ya kiza chochote kile cha kimaana kinachobebwa katika vielelezo mbalimbali, kama kielelezo cha dhulma, kielelezo cha batili, kitu kisichokuwa nuru. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuondolee shari ya kila batili na kila dhulma na kila shari. Haya ni makusudio ambayo baadhi ya ulamai wameelezea katika neno hili ambalo min sharri ghasiqin idha waqaba. Kwa hivyo alwaqabu wa huwa alhufra, thumma istumila alfi'lu waqaba lidukhuli fi alhufra. Kwa hivyo neno waqaba kiasli ni kuingia katika shimo, kisha likatumika alwaqabu ni shimo, kisha neno waqaba likatumika katika kuingia katika shimo. Sasa hata Mswahili akisema kaingia katika shimo mtu, inawezekana kabisa ikawa ni shimo shimo, na inawezekana kwamba kapotea, kwa sababu Mtume anaposema yoyote atakayemchimbia ndugu yake shimo, yeye ataangukia katika shimo hilo. Je, Mtume amekusudia shimo shimo?
Au amekusudia yoyote atakayemfanyia, atakayemwandalia mazingira ya shari mwenzake, naye ataangukia katika shari. Kwa lugha ya vijana sasa hivi, atakayemtengenezea mwenzake ajali ataangukia yeye katika ajali hiyo. Kwa hivyo alwaqabu ni hufra, ni shimo. Waqaba baadaye imetumika kuingia katika shimo. Kwa hivyo mashimo ni mengi sana. Kila dhulma na batili ni shimo. Dhulma yoyote ile na batili yoyote ni nini? Ni shimo. Kwa hivyo min sharri wa min sharri ghasiqin idha waqaba, tunamuomba Mwenyezi Mungu asituingize kwenye shimo lolote lile, kiza cha shimo chochote kile, katika batili yoyote ile. Haya ndiyo makusudio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii. Kisha Mungu akasema wa min sharri naffathati fil uqad, na shari, tunaomba ulinzi wa Mwenyezi Mungu kutokana na shari ya wenye kupulizia katika mafundo. Baadhi ya ulama wamesema maksudiwa an-naffathati as-sahirati, yani wachawi wanawake wenye kupulizia katika mafundo. Tafsiri ambayo imeelekea kuwa inapingwa na mufassirina wengi hasa wa kisasa. Lakini katika tafsiri nzuri iliyofasiriwa na mufassirina wengi, maksudiwa ya min sharri naffathati, maksudiwa ni wa min sharri an-nufusi naffathati, na shari ya nafsi zenye kupulizia katika mafundo. Kwa maana kuna neno liliofichwa hapa, nalo ni an-nufusi, kwa maana ya nafsi. Wengine wanasema kwamba hasa kwa kuwa hata yule anayeitwa kwamba alimroga Bwana Mtume hakuwa mwanamke, alikuwa ni mwanaume. Tabaan, mbali na kuwa sisi tumesoma riwaya na tukajadili kwamba je, Mtume alirogwa au hakurogwa, na tukaona kwamba Mtume hakurogwa kwa hoja tulizozielezea katika darasa zilizopita. Lakini aya hii ndiyo iliyowafanya baadhi kuamini kwamba Suratul Falaq ni sura ya Madina, kwa sababu imetaja wachawi na riwaya inaonyesha kwamba Mtume alirogwa na Lubaid au Labidu ibn al-A'sami. Labidu au Lubaid ibn al-A'sami akasemwa kwamba anatoka katika ukoo unaitwa Bani Zureiq. Bani Zureiq. Sasa kwa kuwa Mayahudi wao walikuwa Madina, hawakuwa Maka, na Mtume na masahaba wameishi na Mayahudi wapi? Madina. Hili ndilo lilowavutia baadhi kusema kwamba sura hii ni sura ya Madina, sio ya Makka. Na wengine wakasema la, ilishuka mara mbili, ilishuka Makka kisha ikashuka na Madina. Lakini kauli ambayo ina nguvu zaidi kwa ulamai wa makundi yote ya Waislamu, kauli yenye nguvu ni kwamba sura hii ni sura ya Makka kwa ijmai ya ulamai wakubwa wakubwa wa pande zote za Waislamu. Sasa tulijadili swala la Mtume kurogwa, lakini leo hii nimeona tuione riwaya inayoonesha yule aliyemroga Bwana Mtume, japo ni ndefu, tuione tu makta yake kama inavyonukuliwa katika tafsiri ya Al-Alusi, Ruhul Maani. Al-Alusi ametaja riwaya, na sisi tulisema kwamba ziko riwaya kadhaa na zinaonesha kwamba Bibi Aisha amepokea na kuna wengine. Riwaya hii inasema Bibi Aisha amesema hivi, suhira Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume alirogwa, hatta innahu la yukhayyalu ilayhi annahu fa'ala shay'a wa lam yakun fa'alahu, mpaka akawa anapewa taswira, imagination. Na mimi napenda hili neno yukhayalu, tusafiri nalo insha Allah mpaka tutakafikia mwisho wa sura hii, tuone dhana nzima ya uchawi na neno khayyala yukhayilu, khala ya khalu. Ni muhimu sana tulione neno hili. Kwa hivyo hatta innahu la yukhayyalu ilayhi annahu fa'ala shay'a wa lam yakun fa'alahu. Bibi Aisha anasema Mtume akawa anapewa taswira ya kuwa amefanya jambo ili hali hajalifanya. Yani anapata taswira ya kwamba amefanya jambo fulani, walam yakun fa'alahu, na hakuwa amelifanya. Hatta idha kanat dhata yaumin au dhata lailatin, mpaka ilipofikia siku hiyo au usiku huo, daa Allaha thumma daa thumma daa, akamuomba Mwenyezi Mungu kisha akamuomba kisha akamuomba. Kwa lugha nyingine akamuomba Mwenyezi Mungu sana. Faqal, akasema kumwambia Bibi Aisha, jaani rajulani, wamenijilia wanaume wawili, watu wawili. Fajalasa ahaduhuma inda ra'si, mmoja wao akasimama mbele ya kichwa changu, wal akharu, na mwingine inda rijli, mbele ya miguu yangu. Faqala alladhi inda ra'si, akasema yule aliyekuwa mbele ya kichwa changu, lilladhi inda rijli, kumwambia yule aliyekuwa mbele ya miguu yangu, au alladhi inda rijli, au yule aliyekuwa mbele ya miguu yangu ndiye akasema lilladhi inda ra'si, kumwambia aliyekuwa mbele ya kichwa changu, ma waja'u rajul, nini maumivu ya huyu mtu, anaugua nini, anaumwa na nini? Qala matbubu, akasema huyu karogwa huyu. Qala wa man tabbahu, na ni nani aliyefanya kazi hiyo ya sihiri? Qala Lubaid ibn al-A'sami, akamtaja kwamba ni Lubaid ibn al-A'sami. Riwaya inaendelea ndefu. Sasa riwaya nyingine zinasema kwamba huyu Lubaid alikuwa ni mchawi mashuhuri sana na ni mtu maarufu kwa uchawi, namba moja, amebobea. Riwaya nyingine zinasema kwamba kundi la Mayahudi lilimfata likamwambia hivi, huyu Muhammad katuroga sana kwa Qur'ani yake, tunakuomba tusaidie, tutakupa kadha na kadha, uturogee. La msingi si hilo, la msingi sasa Lubaid ni nani? Mgongano wa riwaya uko katika kumwelezea huyu Lubaid au Labid ni nani. Riwaya nyingi zinasema Yahudi. Sasa pengine wale waliosema kuwa ni Yahudi walikuja kugundua baadaye kwamba huu ukoo uliotajwa ni ukoo wa Kiarabu wala si wa Kiyahudi. Tena ukoo wa Khazraji katika watu wa wapi? Wa Madina, yani Banu Zuraiq. Banu Zuraiq ni katika Makhazraji, watu wa Madina. Kwa hivyo pakawepo baadaye riwaya nyingine zinazosema kwamba la, alikuwa ni halifu Liyahudi, ni mtu aliyekuwa na mkataba wa amani au rafiki wa Mayahudi, wala hakuwa ni Yahudi. Lakini riwaya nyingi zinasema kwamba alikuwa ni katika Mayahudi. Kwa hivyo kuna ikhtilafu hata katika shakhsia ya Lubaid au Labid mwenyewe. Lakini kubwa kuliko yote ni pale tutakapozungumza kwamba hiyo sihiri yenyewe nini? Huo uchawi wenyewe nini? Je, uchawi ni ukweli unaofanya jambo halisi au uchawi ni mbinu zinazofanyika kumjengea taswira mtu? Narudia, je, uchawi Ni kitu halisi kinachofanyika, kikafanyika kitu halisi kabisa, au uchawi kwa mujibu wa Qur'ani ni uwezo wa watu fulani wanasomea uwezo wa kumjengea mtu taswira, akaliona jambo kinyume na vile lilivyokuwa, jambo likaapia, au hisia za mtu zikawa zinamtuma kinyume na uhalisia wa jambo hilo. Nalo ni muhimu sana kuwa lijadiliwe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema min sharri naffathati fil uqad, na shari ya mwenye kupulizia katika mafundo. Makusudiwa katika tafsiri nyingi ikiwemo tafsiri ya Al-Alusi na tafsiri za ulamai wengi wakubwa, makusudiwa ya annafathati, ndugu zangu, sio wanawake peke yao, bali ni kila nafsi inayopulizia katika mafundo. Hivi ndivyo walivyosema ulamai. Kasema Sheikh Makarim Shirazi, kasema Al-Alusi katika Ruhul Maani, na wamesema wengine katika ulamai wakubwa wa tafsiri wa zamani na wa sasa, kwamba makusudiwa ya annafathati basi ni nafsi za wenye kupulizia katika mafundo. Sasa hawa wenye kupulizia katika mafundo, kwa nini wakaitwa hivyo? Pamesemwa hii ni moja katika tabia za uchawi, kwamba kwanza anaposema maneno yake huyasindikiza kwa kupulizia katika kitu, na mafundo huashiria kulifunga jambo. Sio lazima iwe ni nguo au tambara lililofungwa kuashiria kwamba jambo limefungwa halitofunguka, kwamba jambo lile limefungwa. Kwa lugha zao, kama ni mama amefungwa hawezi kuzaa tena, kama ni mimba imefungwa haiwezi kutoka, kwa mfano. Kama ni balaa zimefungwa haziwezi kufunguka. Na ndio maana utaona fathi inaitwa ni fathi kwa sababu ni ushindi na ni kufungua jambo lile, jambo likawa na baraka, likawa na neema, likawa na ushindi. Na ndio maana ya fathi. Sasa hii ni lugha ya picha. Lugha ya picha katika adab, katika fasihi wanasema lugha ya picha yenye kutupa taswira ya namna kazi ya uchawi inavyofanyika. Neno nafath lina maana kupulizia kwa nguvu kiasi kwamba chembe chembe za mate vile vile zinatoka. Ndio neno nafath. Kwa sababu Waarabu wana nafath, nafah ambao ni kupulizia kwa namna hafifu. Wana nafakha, kuna kupulizia kwa namna ya kati, alafu kuna nafatha, kupulizia kwa namna nzito inayotumia nguvu zaidi. Nadhani tumeelewana. Nafaha, nafakha, nafatha. Nafah ni kupuliza lakini kwa namna hafifu. Nafakha kwa namna ya kati na kati. Nafatha kwa namna nzito ambayo hutoa hata matone ya mate pindi mpulizaji anapopuliza, kuonesha uzito wa kupulizia. Swali, je, kila mchawi lazima apulizie? Hii ni taswira tu, ni picha inayoashiria tabia ya uchawi, kupulizia katika mambo ili kuyafunga, kisha pakahitajika kuyafungua. Kwa hivyo yule mtaalamu anayetibu mtu anayeitwa kuwa amerogwa huenda kuyafungua mambo, kwamba mambo yamefungwa, yeye anayafungua. Kwa hiyo shughuli yake yote ni shughuli ya kuyafungua mambo ili yawe mazuri. Sasa yule mama aweze kuzaa, ile mimba muda wake umefika, aweze kuzaa. Kama hapati mimba, kafungwa yule mama, anafungua mambo, yule mama aweze kupata ujauzito. Kama ni riziki zimefungwa, biashara haiendi, anakwenda kufungua ili biashara ziende, mambo yafunguke. Kwa hiyo ni lugha ya picha.
Ni lugha ya picha. Kama ni maradhi, basi anakwenda kufungua mambo yawe mazuri. Sasa hapa kuna nukta muhimu sana ambayo tutaanza nayo kidogo tumalizie katika darasa iliyopita. Maana pana inayoelezewa na wanafikra wa Kiislamu na ni daqiq, inayokusudiwa kupulizia katika mafundo, na wamesema ulamai wengi katika mufassirin, akiwemo hata Fakhru Razi mwenye At-Tafsiru al-Kabir ambayo ni maarufu katika tafsiri, na wengine katika mufassirina wa Ahli Sunna, akisema Sheikh Makarim Shirazi vile vile katika tafsiri yake Al-Amthal, na wengine wamezungumza kwamba hapa panakusudiwa. Ndugu zangu, natoa utangulizi ili tuanzie hapo katika darasa ijayo. Wengine wamesema ndiyo walokusudiwa ni wanawake, lakini kilichokusudiwa hapa kupulizia na sihiri an-nafathati, neno sihiri halikutajwa, pametajwa kupulizia, sio? Neno sihiri halijatajwa, ni kupuliziwa. Na neno sihiri katika lugha ya Kiarabu halina maana ya uchawi tu, lina maana ya vitu unavyoweza kuvifanya, dhahiri yake ikawa ni kitu, lakini batini yake na uhalisia wake ni kitu kingine. Unaelewana? Yani ile dhahiri yake, labda tuseme kwa lugha nyingine, tusiyatangulie mambo, wasaharu ayuna nnasi, lugha ya Kiswahili tutasema wakaroga macho ya watu. Kwa yale macho ya watu waliporogwa, yaliona nini? Yaliziona zile kamba kuwa ni nyoka. Zile kamba zilizorushwa na wachawi wa Firauni zilionekana kuwa ni nini? Nyoka. Kwa hivyo hawa wamekwenda katika yale tutakayofafanua zaidi katika kuzungumza kwamba makusudio ni ushawishi wa wanawake katika mambo yaliyofungwa au katika kufunga mambo, katika kuyafunga mambo ambayo yangepaswa yafunguke yawe katika hali yake halisi. Sasa ile annafathati, kupulizia, kunaashiria kazi ya wanawake katika kushawishi. Katika tafsiri ya Fakhru Razi na wengine wanaonyesha ile hali ya matumizi ya mapenzi ya wanawake katika kuyafunga mambo ambayo yangepaswa yafunguke. Hili ndugu zangu lina maswali mengi na linahitajia ufafanuzi sana na mifano mingi. Ningependa kwa kidokezo hicho nikomee hapa, ili katika darasa yetu ijayo tulifafanue na tutaje mufassirina ambao wamejaribu kutuelekeza katika mrengo huo. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.